Wachezaji 30. Kwa ni plani tu ya mwalimu kuwatumia. Kwa hiyo unafikiri utatumika kila siku. Ndio maana hata wewe leo umesafirishwa na bosi wako kuja Mwanza, siku nyingine atakuja mwingine. Si ndio? Siku nyingine atakuja mwandishi mwingine. Si mko waandishi wengi? Una waandishi wengi, kwa nini unamtumia wewe mmoja kila siku? Leo umetumwa wewe, siku nyingine atakuja mwingine kunihoji. Na ndio ilivyo, sisi wachezaji 30, wengine wametumika mechi iliyopita, wengine wamepumzika leo, hawakuwepo kwenye bench kulingana na plani ambayo kwa nayo mwalimu, lakini pia kulingana na mazoezini walifanyaje siku ya jana na juzi. Tunaendelea kuangalia mechi inayokuja atampanga nani na nani. Kwa hiyo ni majukumu ya benchi la ufundi ambayo sisi kama management hatuwezi kuyaingilia.
Zimesalia siku 5 kuelekea katika mchezo unaokuja, na hapa Mwanza kuna viwanja vingi, kuna CCM Kirumba, Nyamagana, lakini pia Butimba. Ni uwanja upi ambao klabu ya Yanga mtakuwa mkifanyia mazoezi yenu?
Tutawaambia baadaye uwanja gani, lakini nadhani hatutakuwa hapa Mwanza, tutakuwa Shinyanga. Kwa hiyo kama unataka taarifa itabidi mtufuate Shinyanga.
Lakini pia tunaona maneno mengi yanasemwa na mashabiki, lakini pia na viongozi kwamba hapa Mwanza ni ngome ya Yanga. Sasa kuelekea mchezo wenu wa dabi hapa katika uwanja wa CCM Kirumba, unaambia nini sasa mashabiki na wapenzi wa Yanga kama ni ngome yenu kweli kuelekea mchezo huu?
Kwanza sijajua ngome yetu wanamaanisha nini.
Kwamba ni sehemu ambapo kuna mashabiki wengi sana wa klabu ya Yanga.
Yanga ina mashabiki wengi nchi nzima. Yaani wewe usiongopewe na mtu. Yanga nchi nzima tuna mashabiki wengi. Kila tunapoenda sisi viwanja vinajaa kwenye mechi zetu. Kila tunapoenda sisi viwanja vinajaa. Kwa hiyo sisi nchi hii ya Tanzania tuna mashabiki wengi kila kona. Kwa hiyo sio tu Mwanza. Kwa hiyo nawaambia tu mashabiki wa Yanga kwamba tupo Mwanza, kila sehemu sisi kwetu ni nyumbani. Waje kwa wingi Jumamosi kwa ajili ya kuisupport timu yao. Timu inaandaliwa vizuri, timu iko na morali, iko pale pale. Na tunakwenda kucheza na Simba kwenye mchezo wa nusu finali, sio mchezo rahisi kwa sababu wao akili yao yote na nguvu zao zote wamezielekeza hapo. Kwa hiyo na sisi tuelekeze nguvu na akili zetu hapo kwa sababu tunataka mataji yote mawili.
Kwa kumalizia swali la mwisho, Hassan Bumbuli, umesema kwamba
Unajuaje kama swali la mwisho? Kwani Shinyanga hakuna viwanja vya mazoezi? Sasa kwa nini iwe kwa nini? Yaani inakuwa kwa nini kwa nini? Tungeweza kuamua kurudi Dar es Salaam tukafanya mazoezi Avic Town, alafu tukafly ya Ijumaa kuja hapa tukafanya mazoezi. Hapo ungetuuliza kwa nini tumerudi Dar es Salaam?
Tunaona
Ionekane tu kwamba tumeamua kwenda kufanya kambi yetu Shinyanga ili wachezaji wapate utulivu, kocha aweze kujiandaa vizuri na mchezo huo kwa ajili ya kupata kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo sasa hivi tumeamua hivyo, ionekane tu kwamba tumeamua hivyo. Mambo ya kwa nini sijui kwa sababu gani hayo, uwanja mwingine tunaweza tukapata wa kufanyia mazoezi ambapo ni Shinyanga, sio mbali. Kwa hiyo unajua ni maamuzi tu.
Asante sana.
Maswali.